Hadi mulika huko.
Wow.
Ah.
Zuchu. Amanda.
Naam, karibu tena. Bwana, hili hapa ni tukio kubwa ambalo linaendelea huku nchini Kenya, maandalizi makubwa ambayo Zuchu ameendelea kuyafanya kwa ajili ya kuweza kujiandaa vizuri kabisa kuelekea katika fainali hizo za Chani ambazo zinafanyika siku ya kesho. Hivi ndivyo ambavyo jana usiku Zuchu aliweza kushare posti akiwa katika viwanja hivyo ambavyo ndio vitakavyoweza kukusanya mamilioni ya watu kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio hilo kubwa la kihistoria ambalo linakwenda kufanyika siku ya kesho huko nchini Kenya. Tayari Zuchu ameanza maandalizi makubwa kama unavyoona hapa, kuweza kukutana na watu mbalimbali kwa ajili ya kuweka mambo sawa jana hiyo usiku, baada ya kuweza kutrend kwa video pamoja na posti mbalimbali ambazo zikimuonyesha akiwa tayari yupo katika viwanja hivyo vya Moi International kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa, kujiandaa vizuri kabisa, kuandaa madansa wake pamoja na sehemu ambayo Zuchu atakayeweza kuperform. Na sehemu hiyo ndio hii hapo katika moto ambao ulikuwa ukiwaka, sehemu ambayo Zuchu aliweza kuonekana akifanya mazoezi ya kutosha pamoja na madansa wake kuweza kujiandaa ipasavyo kabisa, kwa sababu ana kiu ya kuweza kuwapa burudani mashabiki zake kutokea huko nchini Kenya. Balaa ambalo atakalolifanya siku ya kesho ni la aina yake, mashabiki kuweza kushuhudia show hiyo kubwa ya mrembwende Malkia Zuchu huko nchini Kenya katika fainali hizo za Chani ambazo kilele chake ni siku ya kesho tarehe 30 Jumamosi, ndio kilele hicho kitafanyika huko nchini Kenya, nchi mbalimbali Afrika kuweza kukutana huko. Jambo hili ni kubwa kwelikweli kwa sababu Zuchu anatarajia kuweza kuperform katika kiwanja hicho ambacho kinatarajia kuweza kujaza takriban ya mamilioni ya watu kutoka sehemu mbalimbali nchini Kenya pamoja na nje ya Kenya, nchi mbalimbali kuweza kukutana kwa pamoja katika fainali hizo za Chani ambazo zinafanyika siku ya kesho. Na Zuchu tayari yeye ndiye msanii pekee ambaye atakaye perform jukwani kwa ajili ya kuweza kutumbuiza siku hiyo ya tukio kubwa, Zuchu kuweza kuwasha moto hatari. Huyu hapa Zuchu aliweza kuonekana mbele ya stage kama unavyomuona hapa akiwa pamoja na madansa wake kuweza kuwasha moto kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi makubwa ya kuelekea katika kutumbuiza katika fainali hizo za Chani siku ya kesho Jumamosi. Patawaka moto nchini Kenya. Tayari Malkia ameanza mazoezi ya kutosha na jana aliweza kushare posti pamoja na video mbalimbali ambazo zikimuonyesha akiwa katika kiwanja hicho cha Moi International Stadium, akiwa pamoja na watu mbalimbali wakiandaa maandalizi hayo makubwa. Kama unavyoona hapa ni tukio ambalo limeendelea kutendi sana katika mitandao ya kijamii, watu kuweza kupaniki kushuhudia tukio hilo kubwa, hasa katika kushuhudia show ya Zuchu ambayo atakayoifanya siku ya tukio kesho hiyo, navyozungumza kwamba Zuchu atapanda stejini katika kiwanja hicho kikubwa ambacho kinatarajia kuweza kujaza zaidi ya watu mamilioni ambao watakao jumuika kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio hilo kubwa la fainali za Chani, na huku burudani ikitolewa kutoka kwa mrembwende Malkia Zuchu. Yeye ndiye star atakaye washa moto katika viwanja hivi vya Moi. Jambo hili ambalo limeweza kuwafanya mashabiki huko nchini Kenya kuweza kukaa tayari, kukaa mkao wa kula kwa ajili ya kuweza kushuhudia show hiyo kubwa ya Malkia Zuchu. Mambo yanazidi kuwaka moto huko nchini Kenya. Tayari Kenya imesimama, ardhi imetikisika baada ya Malkia mrembo Zuchu kuweza kutua kwa kishindo, kuanza kwa mazoezi makubwa. Unaambiwa kwamba katika majiji mbalimbali huko nchini Kenya yanashuhudia jinsi gani uwepo wa Zuchu huko Kenya kutokana na shauku ya mashabiki zake kuweza kutamani kumuona Zuchu, kama walivyoona hapo awali mashabiki wakiwa na furaha kweli baada ya kuweza kumshuhudia Zuchu katika kiwanja hicho cha Moi akiwa anafanya mazoezi na huku akipita maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukagua sehemu hizo ambazo atakazo kuwepo yeye na kuweza kutumbuiza katika tukio hilo kubwa la kihistoria ambalo linakwenda kufanyika siku ya kesho Huko nchini Kenya. Kama unavyoona hapa, Zuchu alikuwa akipokea maelekezo makubwa kutoka kwa dada wa kizungu ambaye pia ni msimamizi wa mashindano hayo, fainali za Chani. Zuchu alikuwa akielekezwa namna ya kuweza kufanyika kwa tukio hilo kubwa, pia uandaaji wa stage yake, stage ambayo iliweza kuandaliwa kwa maridadi mkubwa, stage ambayo imepambwa vizuri, imewekwa katika hali nzuri kwa ajili ya Zuchu kuweza kufanya burudani yake huko nchini Kenya siku ya kesho. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tunaendelea kujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na tukio kubwa la kihistoria ambalo linakwenda kutokea siku ya kesho huko nchini Kenya, Zuchu kuweza kuperform katika fainali za Chani. Tayari maandalizi yameanza rasmi. Jana usiku Zuchu ameweza kushare posti pamoja na video mbalimbali zikimuonyesha akiwa katika kiwanja hicho kikubwa ambacho kinatarajia kuweza kujaza zaidi ya mamilioni ya watu kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio hilo kubwa la kihistoria. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.